Us.
Between you, who is my man? He's my man, yeah.
He's mine. Isipokuwa mechi umempea nyingine umempea.
Wewe ulipewa gari. Gari bado tunaitaka.
Gari hatuwezi rudisha. Hiyo hadi hatuwezi ongea.
Na title deed bado
Gari hairudishwi bila
Hairudishwi.
Vitu tunataka ni ngapi?
Wewe ulikuwa unakaa na Dan.
Dan akuje hapa, hatuwezi rudisha gari kama Dan hayuko.
Tunafikiria ni wewe uko na yeye.
Pesa mimi ndo nilitumia kununua hizo vitu. Mbona hamtaki kurudisha?
Haturudishi bila Dan.
Niulize about huyo kinyangarika. Si aliniacha akona ende mtu akona pesa. Mbona unipigie uniulize about yeye?
Okay, ni venye wamepotea na tunataka kujua mahali wako please. Ndio maana tumekupigia.
Okay, so juu amepotea, the main suspect ni mimi, si ndio?
Ni venye tu sijasema wewe ni suspect, ni venye tu nimekupigia in a polite way kuulizia kama unaweza jua.
Okay, ungepigia mwingine lakini mbona mimi?
Hello, hello guys. Welcome to Jay M. Show. Kila kitu ni kama kawaida. So ensure you subscribe, you like, you comment and share. Now, leo tumekuja hapa kwa ajili ya Brenda juu amejaribu kutafuta Dan at least ndio waone venye wanaweza solve zile vitu za magari na title deed ya shamba, lakini ni kama Dan hapatikani. So akaniambia acha nipe namba ya Sis Dan na brother yake ndo at least tujue labda kama wanaweza kuwa wanajua mahali Dan ako. So tuko hapa hivi na labda before tuanze, wacha tusikie kutoka kwa Brenda story ilikuwa aje, ndio tujue mahali tunaanzia.
Okay.
Yes.
After that day tumeachana, tumeongea na Dan and then hatukuelewana. Nikaamua kumpigia. Kumpigia a pick call. Simu yake tu iko obvious, iko always mteja, sijui mbona apick. And then at the same time nimetafutana na brother yangu juu alikuwa anakaa naye sana, simpati, so I'm just worried.
Na kwani Na brother yako huwa mnaongea naye sana sana, azini ako na simu?
Wako. Brother yangu ni mdogo, furthermore ni high schooler. Ndo amefunga, lakini wanakuwa mabeshte sana na nani na Dan, so wamekuanga pamoja. Yeah.
So lakini Kim ako na simu.
Ako na simu na simu yake pia iko mteja.
Okay.
Yeah.
Yeah, so brother Dan, unaweza jua mahali Dan ako?
Sisi pia si Dan hatujui kwenye yako.
Mliongea naye lini last?
I think date ilikuwa date 8 hapo.
Usaidizi kwake, tukampigia tukumpata.
Mteja.
Yeah.
So alikuwa mteja kutoka juzi.
Eh. Hatujaimpata hadi tunadhani wako na Kim.
Na nikuulize, alikuwa amewaambia kama wamekosana na Brenda?
Hizo story nilikuwa nimesikia tufununu, mimi kwangu nilikuwa nimesikia tufununu, lakini unaona sasa ni huwezi amini. Sasa saa hizi ndo zinachipuka vizuri.
Na Brenda alikuwa ameniambia alikuwa amewapigia, kuna mwenye alikuwa ulikuwa umepigia brother Dan ama ni sis Dan?
Kumepigia brother Dan.
Okay.
Yeah.
Hiyo time ndo ulianza kujua jua ni kama wamekosana.
Eh.
Na hiyo time ulichukua hatua ya kumpigia, did you make an effort even to call Dan?
Ah, hiyo day tulimpigia. Kutoka hiyo time mi Dan hatujaiongea, yani simu iko mteja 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 hadi wa leo hatujui kwenye yako.
Na nani alipotea lini huyo Kim?
A day after tumeenda kuitisha hizo vitu, the next day brother yangu akakuwa missing.
Oh, ile siku yenye Dan alisema kama ni hizo story hataki kusikia.
Yeah.
Oh, we sasa itakuwaje? Sasa wewe ulikuwa unaona aje?
Mimi naona nikaa ni Dan amemchukua. Yeah.
No.
Ndo asinirudishie vitu zenye ako nazo
Amemchukua na pia hapatikani.
Eh, sisi hatujui kwenye Dan ako.
Akamchukua aje sasa? Hatujui mahali Dan ako.
Chenye iko ni Kim alikuwa anaenda kwa Dan. Ni sawa. Ilikuwa ishaambiwa na sisi. So yani most probably venye tunaona Dan anaweza kuwa na Kim. Na ndio tunataka mtuambie Kim ako wapi.
Haya, reason ni gani?
Hiyo ndio tunataka.
Reason ni gani amchukue Kim?
Wait, wait.
Walikuwa wanakaa na yeye sana.
Lakini reason iko wapi achukue Kim?
Wait, wait. Unajua, for example, huyu si ashatuambia Kim alikuwa anaenda huko na alipotea juzi.
Ah, hiyo tukatai.
Tukatai.
Si sawa?
Eh, juzi tu hapa after hiyo.
Meaning alienda na Dan akamfanyia vitu za.
Vitu gani sasa? Dan hatujui kwenye yako.
So, chenye tu tunataka ni mtuambie Kim mahali yako. Then nilisikia ni wewe ulipewa gari. Gari bado tunaitaka.
Gari hatuwezi rudisha. Hiyo hadi hatuwezi ongea.
Na title deed bado
Gari hairudishwi bila Dan.
Hairudishwi.
Vitu tunataka ni ngapi? Ni tatu.
Wewe ulikuwa unakaa na Dan.
Dan akuje hapa, hatuwezi rudisha
Yeah.
Tunafikiria ni wewe uko na yeye.
gari kama Dan hayuko.
Pesa mimi ndo nilitumia kununua hizo vitu. Mbona hamtaki kurudisha?
Haturudishi bila Dan.
Hamwezi mfanyia sister yetu hivyo.
Jina kwa logbook.
Hamwezi mfanyia hivyo, mtampea
Haturudishi vitu bila Dan.
Iko nani?
Vitu ni tatu zenye
gari lake
Iko Dan.
tunataka za sister yangu.
Iko Dan.
Sawa. Kim, title deed na gari.
na gari.
Hizo vitu tatu mtazipata Dan akiwa hapa.
Eh.
Hatujui kwenye Dan, mtoe Dan.
Wewe unafaa kutuambia Dan ako wapi?
Ama mnajua lakini hamtaki kusema.
Unajua yeye kwanza uko na pesa unaweza mkidnap.
Eh.
Sasa nimkidnap nimpeleke wapi na simtaki?
Si umtese ati ndo atoe vitu zako.
Furthermore,
Eh.
Hawezi toa. Dan lazima akue hapa.
Rudisha Dan, vitu utapewa.
Dan anajua kuna vitu zangu. Nata nilimuitisha na akasema arudishi. Sasa nikamkidnap nifanye nini?
Si ndo umtese?
Zii, mimi sina Dan. Lakini najua ni yako na brother yangu Kim.
Umejua aje?
Niko sure
Unajua aje? Wapi
Unajua aje?
juu after nimemuitisha hizo vitu ndo brother yangu alipotea mdogo.
evidence? Wapi evidence?
Dan, mtoe Dan,
Na ni juzi, ilikuwa juzi.
Mlete
Juzi hapa
mtoe Dan
Dan.
tu.
tuwapatie vitu.
Eh.
Hizo vitu hatuwezi wapea kaa Dan hayuko hapa.
Na sisi chenye tunataka ni hizo vitu sasa.
Haya, logbook
Zikiwa tatu.
Vikiwa tatu.
Kim, gari,
kaki ni mimi niko nazo. Hizo hamwezi zipata.
Gari,
Hamwezi zipata.
ampati ngo.
gari tutaipata.
Dan ndiye tunataka.
Title deed hamwezi
Na sisi
Gari,
zipata.
tunataka Kim.
gari tutaipata.
Hamwezi.
Title deed tutaipata.
I swear, I swear hamwezi zipata.
Na Kim mtatupea.
Ampati ngo.
I swear.
Tutazipata.
Pea yeye.
Mtatupea.
Dan mtupatie. Mtupatie Dan hizo vitu zote mzipate.
Atuwapei yeye.
Hamwezi
Dan yako?
Hatuna yeye,
zipata.
Dan yako?
Hamwezi.
hatuna yeye.
Kim ako wapi?
Dan yako wapi?
Si ninyi mnajua Dan mahali yako?
Kim ako?
Hatujui.
Hatujui.
Mnajua.
Tunajua wapi?
Mmetuita hapa mkuje kutugombanisha.
Mnajua.
Nyinyi mnajua mahali Dan yako? Mnajua.
We don't know.
Hatujui kwenye Dan ako.
Hatujui.
Okay.
Lazima iwe kwenye yako ndiko Kim ako.
Kim ako, yeah.
Na niwaulize, acha niulize hii swali.
Sasa.
Ile siku yenye Dan alisema kama ni hizo story hataki, aliwahi kupigia simu kweli?
Hakunipigia tena.
Eh. Na huyu mrembo mwenye walikuwa na yeye.
Mrembo hatujaongea na yeye hata. Yeah.
Oh, kuna hii nini hii siku yenye tulikuwa tunajaribu kusolve. I think nilikuwa nimepewa namba yake. So what if tumuulizie tusikie kama ni yako naye before tuchachishe hapa na unaweza pata maybe wako na yeye na Kim ako safe, si ndio?
Pigie.
Sisi bora tupate Kim.
Pigie.
Hmm?
Bora tupate Kim.
Hadi sisi tunataka Dan.
Dan, akiwa safe.
Even if it means using money, I'll make sure my brother is back.
Aguzwe, akuwe ameguzwa tu kidogo.
Gari, title deed.
Na Kim.
Siko na pesa, si deal na zote.
Soon.
Acha niangalie nilikuwa nimemsave
Boss lady.
Mpigie tujue.
aje. Alikuwa anaitwa Vera.
Yeah.
Vera. Ndio huyu hapa. Acha niweke loudspeaker.
Sawa.
Acha tusikie chenye yeye atasema. Hello. Hello.
Hello.
Yeah, mambo?
Niko poa. And who is this?
Unaongea na JM, jina yangu ni Jeff, lakini ile siku yenye tulikuwa tumewapata na Dan kwa nyumba
Ati ngoja, ati mkatupata na nani?
na Dan, unakumbuka ile siku yenye tulikuwa na Brenda?
Umetumwa na nani wewe? Hizi ni mambo gani unaanza kuniletea saa hii?
Pole, ni venye kuna kitu yenye nadai kujua kutoka kwako please.
Story na dance sijui.
Unajua hapa sasa tuko stranded.
Nini hiyo? Unataka kujua nini? Ongea haraka.
Okay, kuna hii story ya Kim na Dan kupotea.
Alafu inanihusu na
Si eti kuhusu, tulikuwa tunaomba tu.
alafu ngoja, where do you get the audacity? Unaona tu unipigie uniulize about huyo kinyangarika. Si aliniacha akona ende mtu akona pesa, mbona unipigie uniulize about yeye?
Okay, ni venye wamepotea na tunataka kujua mahali wako please. Ndio maana tumekupigia.
Okay, so juu amepotea, the main suspect ni mimi, si ndio?
Ni venye tu sijasema wewe ni suspect, ni venye tu nimekupigia in a polite way kuulizia kama unaweza jua.
Zi. Okay, zi, ungepigia mwingine lakini mbona mimi?
Eh,
Actually ulikuwa hapo na uliona aliniacha akasema anataka huyo mwenye ako na pesa, si ndio?
mm,
Mi I have nothing to do with Dan. Mi niliachana na yeye kabisa. Hata sijahili na ndo huyu wewe ushaanza kunikumbusha mambo yake.
hai.
Eh?
Si eti nakukumbusha, ni venye tu nataka kujua kama unaweza kuwa at least uko na clue.
Unataka kujua nini? Na hii ni mara ya mwisho ujaribu kupiga hii simu yangu tena. Takataka.
Umesikia hiyo story?
Shasikia.
Yeah, mpaka amekata simu. Sasa itakuwaje?
So tufanye aje guys?
Juu sasa Dan hayuko, Kim hayuko.
Kima yuko
Sasa tutajua aje wako wapi?
Ama wako pamoja.
Hata mimi ndo nauliza.
Tunaweza involve.
So unaweza nisaidia na namba ya Dan?
Sawa.
Acha tusikie kama ni ukweli iko on ama iko off. So acha tuangalie, acha niweke loudspeaker hapa.
The person you have called is not reachable.
Yes,
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice
Na Kim.
Kim, namba ya Kim uko nayo?
message, then please do.
Acha niangalie Kim.
Hebu tu confirm. Acha tu confirm zote wawili ndio at least tujue ni nini tunafaa kufanya.
Sasa Dan tutamtoa wapi?
Niingie simu.
Si hiyo?
Nimeweka vibaya.
Dan, Dan, Dan.
Sasa tutafanya je?
The person you have called is not reachable.
So wote wako off.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
So acha nikatia hapo.
If you wish
So guys, sijui tutafanya aje. Juu sasa naona hapa hawapatikani wote. So
Kuna daktari najua anaweza nisaidia kuwatafuta ni watrack wote wawili.
Okay.
Wala
Daktari tena.
Daktari tena.
Iko sawa, iko sawa.
Si nyinyi mnataka kumpata na sisi pia tunataka kupata mtu wetu.
Huyo daktari anaweza ua Dan. Daktari wa type gani?
Ni daktari.
Wa type gani?
Ni daktari. Tunataka atutafutie yako.
Yule daktari.
Eh.
Hii kitu ifanywe legally. Hii kitu ifanywe legally.
Huyo tutampata.
Daktari.
Legally. Hakuna mambo ya hivi hivi.
Legally na tumpati.
Huyo tutampata huyo.
Ifanywe legally.
Legally na tumpati.
Ifanywe legally.
Kama ni huyo daktari namwaminia.
Najua tukifanya hivyo mzazi ajue that brother yetu mdogo amepotea, itakuwa shida.
Hiyo ni shida yetu kwani?
Hiyo si shida.
Hiyo si shida yetu.
Haituhusu. Sisi bora Dan
Acha tutumie doctor.
Tutumie
Aya, mtumie daktari, Dan aumie, Dan akiumia,
Hataki
Kama hataki wakae, si sawa? Bora tupate Kim.
Dan aumie.
Si bora tupate Kim.
Pia sisi tunataka Dan na akuwe safe and sound.
Sasa simtulie basi tuwatafute basi.
Atafutwe lakini akuja kuwa safe.
Hakuna mambo ya daktari hapa.
Akuja kuwa safe. Kama hayuko safe, vitu zenu msahau.
Msahau.
So guys, acha tusikie, acha tuangalie ni mbinu gani tutatumia ndo tupate Dan na Kim na hao at least pia wapate vitu zao. So tukipata kwanza Kim na Dan, au ndio wa muhimu kwa saa hii, at least ndio kila mtu aridhike akona mtu wa kwao. Isiwe ni kama oh, hii side ingine imepata Kim na hii side ingine haijapata Dan. So tunataka kila mtu aridhike na chenye tunafanya.
Na hizo stori za daktari hapana.
So uko ready na hizo? Okay.
Hiyo ndio tunatumia.
Tuko ready.
Tutampata.
Eh, tutampata.
Tupe tu days. Kidogo tu.
Tutampata.
Hiyo hatuwezi.
So
Hiyo unajua
Ndio tabia tumetumia tu. Eh, lazima tumtafute.
So ni daktari.
Daktari ndio.
Okay, ni sawa basi, nyinyi mtaniambia venye mtaamua, si ndio?
Yeah.
Yeah, so ni sawa tu.